Shekhe wa mkoa wa Njombe ndiye ambaye ametumia madaraka yake na wadhifa wake kumpitisha na kumpitisha shekhe wa wilaya ya Makete, ambaye huyo shekhe wa wilaya ya Makete mpaka leo tunavyoongea hakuna hata siku moja ameshakwenda katika wilaya yake ya Makete, na wala wa Makete hawamjui na wala yeye hapajui huko Makete ni wapi. Tumefahamiana vizuri. Lakini mpaka leo huyo shekhe wa wilaya ya Makete bado yuko pale Njombe na ndo mfagiaji mkuu wa msikiti. Tumefahamiana. Lakini yeye ndo ameenda kumchagua shekhe wa wilaya ya Liwale. Huyu shekhe wa wilaya huyu ya Liwale mpaka leo tunavyozungumza, yeye ndio mlinzi mkuu wa msikiti, yeye ndio mlinzi wa guest house pale Njombe. Haya yote yanafahamika, lakini unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanavyokwenda kuchafua taswira kwamba shekhe wa mkoa kachongesha shahada feki, lakini yeye anaenda kuwachagua watu ambao si munasib. Yeye mwenyewe Qur'ani haijui, kapata nafasi kwa kupitia kaka yake. Tumefahamiana. Kaongea na baadhi ya viongozi walioko juu katika ngazi ya BAKWATA taifa, wao ndio wamemchongea mzinga na kumpitisha mdogo wake katika hiyo nafasi ya ushehe wa mkoa wa Njombe. Na yeye anarejea nafasi hiyo hiyo, anakuja anamteua mtu kwa maslahi yake wa wilaya Makete na wilaya ya Liwale. Sasa unabaki unashangaa, hili baraza tunalotaka kuliunda ni baraza la namna gani? Haya maono ya Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayoyataka, ambayo yeye amehangaika, anahangaika kushoto na kulia, halali usiku kwa sababu ya kusimamia maono hayo. Hawa watu je, nani ambaye atakayeweza kutekeleza maono hayo? Lakini mwisho wa siku unaweza ukaona kwa kupitia mwandishi wa habari anayejiita kwamba yeye ni mwandishi mteule wa BAKWATA Online Taifa, ambaye ameanzisha grupu linaloitwa Uislamu na Maendeleo na akaorganize watu na kujinasibu kwamba yeye ni mwandishi wa Mufti, ila hali ofisi yenyewe ya Mufti haijui iko wapi. Tumefahamiana vizuri. Ofisi ya Mufti huyu Hamim Musa hajui iko wapi. Lakini yeye huyo huyo hakuna sherehe za BAKWATA Online zimefanyika, hafla za BAKWATA Online zimefanyika hata siku moja akawahi kuhudhuria isipokuwa sherehe ya juzi. Lakini yeye mwenyewe hajulikani anakaa wapi na wala hataki kujitokeza watu wakamjua kwamba ni fulani. Hakuna. Tumefahamiana vizuri. Lakini mwisho wa siku huyu ndiye ambaye anayetumika na hao. Mpaka juzi amekwenda kumtangaza kwamba huyu hapa ndo tunamtunuku kuwa kiongozi bora. Unamtunuku vipi kuwa kiongozi bora Shehe wa Njombe ilhali Qur'ani yenyewe juzu amma hajahifadhi? Hakuna anachokijua katika dini, hata ile tafsiri tu ya furudhul wudhui hajui. Unaendaje kumpa kwamba huyu ndo kiongozi bora kushinda viongozi wengine, ndo shekhe bora katika mashekhe wa mikoa kushinda viongozi wengine? Hivi ni kweli inawezekana kwamba viongozi wote waliojaa, mashekhe wote wa mikoa waliojaa, ambao wana shahada zao, wana certificate zao, wamesoma, wamepoteza muda, je, hivi hawa ndo wanaweza wakashindwa na mtu kama huyu ambaye kaghushi vyeti? Jibu linakuja, haiwezekani. Patakuwa kuna mpango rasmi wa watu ambao wanaokinzana na maono ya Mufti ndio ambao wanamtumia huyu bwana kwenda kumchafua Mufti. Lakini wakati huo huo ukija ukaangalia sasa, huyu huyu bwana Hamim Musa juzi kati tu hapa, sio siku nyingi, ametoa orodha ya mashehe 15 wa mikoa ambao wanaokinzana na nadharia ya Mufti na kwamba wana lengo la kumhujumu Mufti, hawamkubali Mufti. Taarifa hizi kwanza ni waase ndugu Waislamu na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwamba huyu bwana ni muongo na ni mnafiki. Hakuna mkoa hata mmoja ambao haumpendi Mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam Sheikh.
Hakuna mkoa hata mmoja ambao eti haumpendi Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bali naweza nikathibitisha kwamba mikoa yote inamkubali Mufti, na huyu bwana anatumika na baadhi ya genge la watu wachache ambao wenye maslahi yao binafsi wanaokinzana na maono na falsafa ya uongozi wa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Sasa Dokta, umezungumza, naona ni changamoto hasa zinazoikumba Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA.
Na
Ni upi mtazamo wako sasa, namna gani tufanye au namna gani mufti afanye ili kutatua changamoto hizi?
kwanza kabisa nataka nimhakikishie Mufti kwamba sisi Waislamu na sisi wasomi wa Al-Azhari ni watu ambao tunakupenda sana, tunakuthamini sana, tunakujali sana.
Wewe ndiyo ambaye umekuja kuonyesha ramani ya Waislamu wapi wanapotakiwa kwenda. Wewe ndio umekuja kuonyesha ramani ya malengo ya Uislamu ndani ya miaka 10 inayokuja utakuwaje, kielimu, kiafya, kiuchumi.
Naam.
Tumeshuhudilia katika zama zako kwamba kwa mara ya kwanza watoto zaidi ya 200 watoto wa Kiislamu wanaotoka katika kaya maskini za Waislamu maskini mafakiri ambao walikuwa hawatarajii wametolewa katika vituo vya dini na umewachukua na umewatafutia posti ya kwenda kusoma nje. Ni jambo ambalo ni la kihistoria, ni jambo ambalo halijawahi kufanywa na mufti yoyote, ni jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba mufti wetu wewe ni mzalendo, mufti wetu wewe ni mtu ambaye unajitoa kwa ajili ya Waislamu, mufti wetu wewe ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye unaonyesha dira ya Waislamu, unaonyesha ramani ya Waislamu kwa sababu unatujali.
Naam.
Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba cha kukushauri ni kwamba hakikisha unarekebisha baraza lako kwa kutosikiliza kwanza, kwa kutokubali kukaa na watu ambao wanatambulika kwamba hawa kazi yao ni kukuchafua. Nasema hivyo kwa sababu gani? Baraza, kuna viongozi wengi sana ambao wanatumia nafasi zao kuwatisha mashehe wa mikoa, wanatumia nafasi zao kukushauri watu na kukuchagulia watu ambao sio sahihi, ambao hawakubaliki, ambao hawana maarifa katika dini.
Naam. Naam.
Lakini ule ukaribu ambao walionao na hao watu na hilo genge ndilo ambalo linapelekea kuteuliwa watu ambao hawana sifa watakaokuja kuharibu sifa yenyewe Waislamu. Na nataka Waislamu wafahamu kwamba taasisi kama taasisi ya Kiislamu kuimarika kwake ndio kuimarika kwa Waislamu.
Naam.
Taasisi kama taasisi ya Kiislamu inapoonyesha dira, inapopata kiongozi mzuri, na Waislamu huku watakuwa wazuri.
Naam.
Lakini ikipata kiongozi ambaye anagawa watu, kiongozi ambaye anachukia watu, maana yake na Waislamu huku uraiani watachukiana. Lakini taasisi yetu ya BAKWATA leo tunaona kwamba inakusanya taasisi zote na inajali watu wote, na haya yanathibitika kupitia uteuzi wa mufti, kupitia namna gani anavyofanya mahusiano mema na watu na taasisi zingine, jambo ambalo sasa wale ambao wanachuki na Uislamu, wanachuki dhidi ya mufti, wanaona kama vile wanahujumiwa, wakati wao ndio wanafanyaje?
Naam. Naam.
Wao ndio wanamhujumu nani? Wanamhujumu mufti.
Naam.
Tumefahamiana vizuri, kwa kupitia nafasi zao wamekuwa kama vile mababiloni fulani, na hawa ndio ambao wamekuwa wakichangia migogoro mingi mikoani.
Naam. Naam.
Mfano kule Bukoba kuna watu wamekatana mapanga msikitini, lakini aliyeteuliwa na ambaye aliyeteuliwa katika kamati ya msikiti ni watu ambao walikwenda katika nadharia tofauti.
La hawla wala quwwata. Naam.
Lakini wewe kiongozi, inakuwaje ugombane na kiongozi mwenzako ikiwa wote mnalingania la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mko katika dini?
Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Unachukianaje na kiongozi mwenzako? Mnafanyianaje fitna na kiongozi mwenzako? Maana yake ni wazi kuna watu ambao sio sahihi wanakwenda kinyume na mufti kwa lengo la kumhujumu.
Sasa Dokta, kwa kumalizia mahojiano yetu mafupi, ninyi kama wana Azhari, maana nimesikia unataja wana Azhari, wana Azhari, mna rai gani kwa mufti?
Naam. Nimekuwa nikitaja sana wana Azhari kwa sababu kwanza ndio chuo ambacho nimekisomea.
Naam.
Lakini pia tunakiheshimu na tunakithamini, na kupitia umoja wa wana Azhari Tanzania, mufti ndiyo mlezi wetu. Kwa hiyo kuchafuliwa kwa mufti ni kuchafuliwa kwetu sisi, kupigwa mufti, kupigwa vita mufti ni kupigwa kwetu sisi vita, jambo ambalo sisi hatuwezi kuridhia.
Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Mufti huyu ndio mufti pekee ambaye amekuja kutuheshimisha sisi kama wana Azhari, ndio amekuja kututambulisha katika ulimwengu wa wasomi kama wana Azhari, ndio ambaye amekuja kututambulisha katika ulimwengu wa dawa kama wana Azhari.
Naam. Naam. Naam.
Ndio mufti ambaye sisi tukimuita anakuja, anaacha shughuli zake na mambo yake anakuja. Ndio mufti ambaye sisi tukiwa na jambo letu tukienda kumlilia, bwana mufti, tuna jambo letu tunahitaji hapa hata ukumbi, yeye anatupa bila kipingamizi cha aina yoyote.
Naam. Naam.
Umefahamu vizuri?
Naam.
Lakini pia kiongozi wake wa taifa Jabiri Mruma pamoja na mzee wetu mzee Makata, hawa ni watu ambao wanastahiki sifa za pekee kwa sababu wamekuwa wakitoa juhudi zao kuhakikisha kwamba wanabadilisha taswira ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA bila kujali.
Naam. Naam.
Tumefahamiana vizuri?
Naam. Naam.
Bila kufanyaje?
Bila
Bila kujali. Wamekuwa wakijitoa huku na huku, hawalali. Almuhimu kuhakikisha kwamba wanabadilisha taswira Ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa kuamini kwamba kubadilika kwa taswira hii ya Baraza Kuu ndiko kubadilika kwa taasisi za Kiislamu, ndiko kubadilika Waislamu katika nchi hii. Kwa hiyo sisi wana Azhari tunampenda sana mufti wetu.
Naam.
Amepata kuondoka mara kwa mara kwenda wapi? Kwenda Cairo, lakini akiambatana na mmoja wa wana Azhari ambaye ndio mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mkoa wapi wa halmashauri BAKWATA, mkoa wapi?
Naam.
Mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba anatujali na anatuthamini kama watoto wake, lakini pia anatujali kama wataalamu.
Naam, kwa kumalizia Dokta, tunapenda kusikia neno lako.
Naam.
Unawaambia nini Waislamu kwa ujumla ambao wanatufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Unawapa maneno gani kwa kumalizia?
Kwanza kabisa niongee kwamba taasisi mahma itakavyokuwa inahitaji watu imara, inahitaji watu wenye kujitoa, inahitaji watu wenye uzalendo na uchungu ambao wanaotambua kwamba wako katika taasisi hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Sallallahu.
Hii sehemu ya kwanza.
Naam.
Wakitambua hivyo, maana yake hawatoleta makandokando binafsi yenye maslahi binafsi kwa sababu ya lengo la kumhujumu mufti au kuhujumu maono ya mufti na falsafa ya mufti katika kulitawala Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hawatoweza kumchonganisha mufti na Waislamu, wala hawatoweza kumchonganisha mufti na taasisi zingine, wala hawatoweza kumchonganisha mufti na mashehe zake wa mikoa kwamba wamchukie. Hapana, mashehe wa mikoa ni watu ambao wanampenda sana mufti. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo ninaweza kuzungumza ni kwamba mufti, kilio chetu sisi kama Wanaazhar tumechafukwa na tunasikitika ya mtu kwenda kughushi cheti cha Azhari ili kujipatia wadhifa kwa kuonekana kwamba yeye ni nani, ni mwanaazhari. Tunakuomba mufti uunde tume katika haya, uunde tume ya kwenda kuchunguza uhalisia wa mazingira ambayo yaliyopo katika wilaya ya Njombe. Lakini sio hivyo tu, kuna watu katika baraza lako wamekwamisha ufunguzi wa msikiti uliojengwa mkubwa kule Bukoba, msikiti uliojengwa na Waislamu ambao wanataka baadhi ya viongozi kutoka kwako waende kule ili wakaukague. Wao wanasema hawawezi kwenda mpaka wapewe shilingi milioni 4. Milioni 4 leo unanunua kiwanja. Umefahamiana vizuri? Milioni 4 unanunua nini? Unanunua kiwanja. Lakini wakati huo huo ni lazima uhakikishe kwamba unaunda wanahabari ambao ni thika na waaminifu watakaokwenda sanjari na maono yako wewe kushinda maono ya nani? Ya hao hilo genge la watu wengine watakaofanya kazi kwa ajili ya genge la watu wengine. Leo ukimwangalia mufti taswira yake unagundua kabisa bashasha ya sura yake aliyoanza nayo ni tofauti na yeye anayokwenda kufanyaje, anaokwenda nayo. Tumefahamiana vizuri? Ni wazi kwamba kuna kitu hakiendi sawa katika baraza lake. Kuna watu wanatumia nafasi zao kumhujumu mufti. Kuna watu wanatumia nafasi zao kumchonganisha mufti baina yake yeye na mashehe wa mikoa. Kuna watu wanatumia nafasi zao kumchonganisha mufti na Waislamu na taasisi zingine. Tumefahamiana vizuri? Sasa mimi ni mshauri mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza watu kama hawa unatakiwa waweke pembeni bila kujali lawama, kwa sababu Watanzania Waislamu ndani ya nchi hii ni wengi na wataalamu katika masala ya kidini ni wengi. Wanachotakiwa ni uaminifu, maelekezo thabiti, kujengewa ujasiri ili waweze kufanikisha malengo yao kwa sababu ya kunusuru mustakabali wa Uislamu na kunusuru pia maono yako ili yaweze kuleta natija chanya katika jamii ya Kiislamu na katika mustakabali mzima wa Waislamu. Lakini pia sisi kama Wanaazhari tunapenda kukuhakikishia kwamba tunakupenda, tunakujali na hayo maono yako ambayo unaonyesha tunayasapoti, isipokuwa hatutoweza kusapoti watu wachache wenye makundi machache wanaofanya kazi kwa kupitia wanaobeba, wanaojivika vazi la baraza wakiwa na maslahi yao binafsi.
Naam, Dokta, nakushukuru sana kwa mahojiano yako yaliokuwa mazuri na majibu yako yaliokuwa mazuri. Nakushukuru sana Dokta.
Asante sana.
Inshallah. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Kigoma, kipindi chetu cha leo cha Uislamu na Jamii, nakushukuruni sana. Ni mtangazaji wenu Hamisi Mwana wa Salim. Nilikuwa na kamera wangu Hussein bin Maulidi. Inshallah, ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.